And the whole world will have to witness for him.
Jesus have come back.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake pamoja na masahaba zake, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, na kwa wale ambao wanafuatilia upande ule mwingine wa Facebook Live katika channel ya rafiki yetu Dr. Gerishon, vile vile tunawatakia amani itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Karibuni sana. Leo ni siku nyingine, tuna furaha ya dhati kukutana tukiwa wazima, wenye afya tele. Tunasema alhamdulillah, ama nasema alhamdulillah, sijui dokta atatumia lugha ipi, lakini yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Karibuni sana wapendwa watazamaji, na iwapo ni mara yako ya kwanza kutembelea channel ya Straight Path Dawah, jisikie uko nyumbani na upo sehemu ambayo inafaa kabisa, sehemu ambayo utapata faida chungu nzima, kwa sababu hapa huwa tunajadili mambo yanayohusiana na imani. Vitabu vinasema njoni tusemezane. Ukiangalia katika Biblia inasema katika Isaya 1:18 kama sijakosea, njoni tusemezane, asema Bwana. Na vile vile Qur'ani inatupa fursa hiyo ya kusemezana pale Mwenyezi Mungu anaposema katika sura ya 16 aya 125, anasema waite watu katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora kabisa. Kwa hivyo neno hili kujadiliana linatupatia sisi fursa hiyo ya kuwaita watu wasiokuwa sisi ili tuweze kuweka vichwa pamoja na kuweka vitabu wazi, tuweze kusoma, tuweze kuelewa tofauti zetu ziko wapi. Na maandiko yako mengi ambayo yanaturuhusu sisi kuketi kikao kama hiki ili kusemezana na watu imani mbalimbali. Siku ya leo nimetembelewa na Dr. Gershon Odare ambaye ni mhadhiri katika mambo ya Ukristo, ama anafundisha katika vyuo vya Kikristo, na kwa muda takriban miaka 5 alikuwa hayuko Kenya, alikuwa yuko Marekani, na bahati mbaya hajaniletea hata peremende kutoka Marekani.
Kufur, kufur, kufur kubwa.
Lakini pamoja na hayo tunamkaribisha tena nchini, tuendelee na kufundishana. Bwana Gershon ni mtu ambaye CV yake ni ndefu, nikiweza kuieleza sasa hivi ni itatuchukua muda mrefu sana. Kwa hivyo tutamueleza siku nyingine. Na upande wangu wa kushoto niko naye ambaye ni Bishop Stephen Mwangi Gichuhi.
Bishop.
Na huyu naye ni mwanzilishi wa makanisa yanayojiita Global Revival Ministries, na amekuwepo hapa kwenye channel yetu sio mara moja, sio mara mbili. Na tunaukaribisha tena.
Asante.
Pole, najua tumbo lilikuwa linakusumbua kidogo, lakini utapona kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini sasa niko sawa na muamini. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Ameanza uzushi mapema. Ameanza uzushi na mapema kabisa, lakini ndio imani yake, anaamini Yesu ndiye Mungu.
Kabisa, hata nimethibitisha pale Isili ya kwamba aliabudiwa na hakuna mahali aliambia mtu siniabudu. Na wakuabudiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kama Yesu
Na hakuna pale alisema watu ni abuduni Yesu.
nani huyo? Hakuna mahali alikataza mtu asimwabudu.
Anasema na hakuna pale aliyoamrisha ni abuduni.
Hakuna mahali aliamrisha mtu. Watu wenyewe ndio walikuwa wanajileta mbele zake wanamwabudu.
Asante sana. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuangalia walimu wanasema nini na sio kuangalia wanafunzi. Tunaangalia walimu wanafundisha kitu gani.
Nafikiri kama mnatupata hapo Facebook Live, mnaweza mkatuma maswali yenu na tutakuwa tuna wahoji wageni wetu ambao wanatembelea studio zetu mara kwa mara inshallah. Bila kupoteza muda, siku ya leo tunazungumzia kitu kinajulikana kama Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu. Itikadi hii ya utatu imeenea sana ulimwenguni, na wanaoishikilia siku ya leo, wanaotetea utatu sana siku ya leo ni watu wanaojulikana kama Wakristo. Na imani hii ya utatu haikuanza na Wakristo. Kabla ya Ukristo kuanza kulikuwepo na itikadi ya utatu. Ukiangalia katika Misri ya zamani, ukiangalia na sehemu zingine kama kule Iraki, na hata na Wahindi nao wako na itikadi ya miungu wengi. Sasa siku ya leo tunaangalia utatu, na kwa sababu mimi ndio mwenyeji nitaanza na Qur'ani, alafu tutaingia kuangalia hawa marafiki zetu nao wanaamini kitu gani. Na leo hatuna muda mrefu sana wa kujadili, kwa hivyo itakuwa inawezekana kuwa hii ni sehemu ya kwanza, tutakuwa na sehemu ya pili, labda sehemu ya tatu, hata kama ni sehemu ya 10, sababu ni topic pana sana. Hatuwezi kuijadili kwa saa moja tukamaliza. Leo tulikuwa tunamtarajia Mchungaji Ndacha amenyane na Bwana Gershon, lakini haikuwezekana. Ametoa udhuru na sisi tumekubali tu, kwa sababu amesema hataweza kufika kwa sababu moja au mbili ambazo zimemzonga. Mwanzo alisema ana mgonjwa na sijui baada ya mgonjwa imekuwaje, lakini inshallah tutamtarajia muda wowote akija, tutaendelea, na kama ni siku nyingine tutampangia pia, atatembea inshallah tuweze kufundishana. Kama huja subscribe, tafadhali kumbuka kusubscribe na utapata mengi yenye faida kwako. Nikianza na Qur'ani katika sura ya 5, sura ni ya 5 aya 72 mpaka 73. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, kwa jina la Mwenyezi Mungu, bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam. Wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam. Inaendelea kusema, na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo, na mahali pake patakuwa ni motoni, na madhalim hawatakuwa na wasaidizi wa kuwasaidia siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa tunaambiwa Nabii Isa, Yesu, aliwaambia wana wa Israeli alipokuwepo pamoja nao duniani kabla ya kupaishwa na Mwenyezi Mungu, aliwaambia, enyi wana wa Israeli, ya bani Israila, enyi wana wa Israeli, sio enyi wa Kenya. Alikuwa na wana wa Israeli akawaambia, mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu na Mola wenu, Rabbi wa Rabbakum. Kwa sababu yeye alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na alikuwa ni mwanadamu, alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, na hapa ametuambia Mola wangu ambaye ni Mola wenu. Na maneno hayo utayapata pia katika Qur'an katika sura ya 3 ukianza aya 52 hapo utayakuta alipoambia wanafunzi wake kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ndiye Mola wangu na ndiye Mola wenu, na hii ndiyo njia iliyonyooka, ikiwa na maana huu ndio Uislamu. This is the straight path. Na kutokana na maneno hayo ndo chaneli yetu ikaitwa Straight Path, njia iliyonyooka, sio nyingine, ni Uislamu kwa mujibu ama kwa ushahidi wa maandiko. Aya 73 inaendelea kusema, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yani yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Na kama hawataacha hayo wayasemayo, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wamekufuru, wameacha imani, ile imani sahihi. Wale wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ni katika utatu, Trinity, ambayo haipatikani popote ndani ya maandiko, lakini watu wanajisemea tu na wako bold, yani vifua mbele kwamba wanatetea imani ya utatu ambayo haipatikani.
Kabisa.
Neno hili utatu halipatikani popote katika maandiko. Labda kama kuna Biblia mpya imeandikwa jana au leo asubuhi, huenda itapatikana, lakini zile ambazo tumejaribu kupekua pekua maneno hayo mimi kama Ramadhan sijayaona, na ndio maana nimeweza kuwaita hawa wangwana, huenda watanisaidia kuyapata ama kuelezea zaidi.
Utapata leo.
Sasa naona Bishop ana donoa donoa kidogo huku, anarusharusha.
Leo tu.
Nitatoa andiko lingine katika Qur'ani katika sura ya 4 aya ya 171 ambayo inazungumzia Nabii Isa ambaye ndio Yesu kwa mujibu wa marafiki zetu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 4 aya 171, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Ukisikia ila yaliyo kweli, bimaana kuna mengi ambayo yanasemwa juu ya Mwenyezi Mungu ambayo ni ya uongo, ni ya kusingiziwa, wanamkadhibisha Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Kama gani? Anaendelea kusema hapa, Masihi Isa bin Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Shika hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Masihi Isa bin Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu aliyompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume yake, wala msiseme watatu. Hapa imeko distinct, kuna Mwenyezi Mungu na mitume yake. Kwa hivyo hatufai kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mitume. Labda tumpandishe mtume mmoja, tumtoe daraja ya utume, tumpandishe daraja awe Mwenyezi Mungu, awe Mungu. Kuna mmoja alisema yeye ni kamungu kadogo.
Ndio mimi ni Biblia nasema, sio mimi, maandishi ndio nasema.
Sasa kuna mtu alisema yeye ni kamungu kadogo, tutakuja kuona. Mwenyezi Mungu anasema basi msiseme watatu, jizuieni na itikadi hiyo, itakuwa bora kwenu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana. Yaani utakatifu wa Mwenyezi Mungu yuko mbali katika utakatifu wake, ameepukana na sifa ya kuwa na mwana. Sifa ya kuzaa, kuwa na mwana, sisi tumefundishwa kwamba ni ya binadamu na viumbe vya Mwenyezi Mungu, kama vile ng'ombe anapata ndama, simba kule naye anapata sijui nani, lakini viumbe vya Mwenyezi Mungu ndivyo vyenye sifa ya kuzaa, lakini yule aliyetuumba yeye ni mbali na utakatifu wake kuwa ana mwana. Sisi ndo tunahitaji watoto bwana. Mwenyezi Mungu ametupa mashamba, ametupa hata umri wetu kidogo. Kama ukifika umri zaidi, ukimpita huyu bishop kidogo hapo, utaanza kusikia mgongo, unaanza kuleta balaa, si ndio?
Kwa sababu ufanye mazoezi.
Uzee.
Ndio uzee upo, lakini pia ufanye mazoezi ili
Sasa wewe ndo unahitaji watoto, ndo ukiwa unasikia umechoka na ndo unasema mazoezi. Mazoezi huja kwa sababu ya mwili. Usipofanya mazoezi
mazoezi unafanya ukiwa tu mdogo.
unajisikia. Mwenyezi Mungu kwanza afanye mazoezi.
Imeandikwa kwenye Biblia.
Mwenyezi Mungu afanye mazoezi.
Nikuonyeshe mahali imeandikwa kwenye Biblia.
Mwenyezi Mungu anafanya mazoezi.
Nikuonyeshe mahali imeandikwa kwenye Biblia.
Atakupa nafasi ushika hiyo nukta. Kwa hivyo sisi viumbe vya Mwenyezi Mungu ndio tunahitaji kuwa na wana, watoto, kwa sababu wataturithi mashamba. Utakuwa unamtuma dukani, nenda kaniletee sukari, kaniletee gazeti na kadhalika. Lakini Mwenyezi Mungu hahitaji kuwa na mwana eti atamtuma pahali Kinyume na vile hawa rafiki zetu wanasema Mungu alimtuma mwanawe ulimwenguni aje asulubiwe afe kwa ajili ya dhambi za walimwengu. Yaani awe na mwana na anajua kuna shetani ambaye alimfukuza katika rehema yake, alafu huyu mwana ampendaye amtume akauawe, badala amtume huyu shetani tumuue sisi, maana anatupotosha. Hapo kuna kizungumkuti. Ilikuwa ni utangulizi kwamba sisi kwa imani ya Kiislamu tumekatazwa kusema utatu. Tunasemaje? Qur'ani 112 inasema katika aya ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne, nitasoma. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inasema hivi: sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Kwa hivyo sisi tunaambiwa tuseme yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Qul huwa Allahu ahad. Hapa tumepewa ruksa, sema, semeni yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Lakini kule tukapewa warning, wala msiseme watatu. Kwa hivyo sitaingia kwa Biblia kwanza, hiyo ilikuwa ni Qur'ani na ilikuwa ni utangulizi. Nimechukua dakika takriban 15 na nitamwachia Bwana Gershon, maana yuko upande wa kuume wa kiti changu. Ameketi mkono wa kuume,
Lakini sio kiti cha enzi.
Sijasema cha enzi, nimesema kiti changu. Kwa hivyo karibu sana, uweze na wewe kuongea na wasikilizaji wetu.
Naam,
Unaweza ukatumia hii microphone. Ngoja nikuwekee hapa.
asante.
Naam.
Shema Israel, Yehova Tira, Yehova Vehetov, Ovishmo Tishvea, Shema Israel, Yehova Eloheika, Yehova Echad. Baruch Shem Kevod, Malkuto Leolam Vaed, Vashem Yashua, Ariel Yehuda, Ariel Hamaaretz Israel, Ariel Habeit Yerushalayim, Ariel Hanazaret, Ariel Habeit Lechem, Ariel Hakiriat Jarim, Hebron, Ariel Haengedi Mahanaim, Ariel Hadulam, Ariel Hayarden, Ariel Haramot Gilad. Isha Shalom. Ama kweli baada ya kumshukuru Elohim wa Israeli, tulikuwa tuwe hapa na mchungaji Francis Ndasha, nimeongea na yeye kwa simu moja kwa moja, na akasema alikuwa upande wa Nakuru wakati wa asubuhi, na kuna mtu wake mmoja alikuwa ajisikii vizuri, akamkimbiza kwa zahanati kushughulikiwa, na hivyo muda ukawa sasa unayoyoma sana. Akasema tu basi akijitahidi afike tutaweza kuendelea, na asipofika basi tutapanga wakati mwingine. Kwa hiyo nimesema naye na Sheikh pia amesema naye, hata Bishop amezungumza naye.
Kabisa.
Kwa hiyo tunamtakia mtoto wake ama huyo mtu wa familia yake nafuu na apate wepesi wa kuweza tuweze kufanya hiyo recording, maana kulikuwa na topic tulikuwa tunataka tu tackle pamoja naye ambayo kidogo nilikuwa na mashaka na shida nayo, na nafikiri tungeweza kuwaelimisha watu. Hata hivyo tumechukua topic nyingine ambayo pia itaweza kusaidia. Msomaji, naomba unisomee katika wanaita Devarim kwa Kiebrania. Devarim. Devarim Shisha,
Devarim ni kitabu kipi?
Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati.
Kwa hivyo Devarim itakuwa ni kumbukumbu la Torati, lakini neno hilo Devarim ni kwa ufupi tu inamaanisha maneno. Sasa sijui kwa nini kwa Kiswahili wanasema kumbukumbu la Torati, kwa sababu neno kumbukumbu la Torati neno iko mbali sana na Devarim kwa Kiebrania. Yaani angalie, unajua sahii Elohim amewezesha technology, na ndio unasikia Daniel anasema siku za mwisho elimu itaongezeka. Kwa hiyo Yaani hao watu kando na kuharibu verses, hata majina tu ya kitabu walikuwa wanaharibu. And I don't know what was the reason behind that. I don't understand. Sielewi. Hata tu jina ya kitabu. Like nabii amesema hiki kitabu kinaitwa Shir Hashirim. Unaona? Anakuja pale anaharibu tu kitu rahisi ya kutafsiri Shir Hashirim. Devarim, maneno. Susu Myahudi ameita hiyo kitabu maneno, suite tu maneno. Mbona unakuja na sijui kumbukumbu la, unaona ukileta kumbukumbu ni watu wamekufa. Kitu yote ya kumbukumbu ni kitu ya mtu aidha amekufa ama amesaulika, mambo kama yale, but hatutaenda pale. So Devar tutatumia kwa sasa kwa sababu ya mafundisho, tutatumia tu ile matamshi ametumia kumbukumbu la Torati, La Taurati.
La Taurati.
So 6:4 inasemaje mwalimu?
Kumbukumbu 6:4.
Naam.
Inasema maneno haya: Sikiza ee Israeli.
Nipe vitu zangu. Naam.
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sasa neno Shema ndio inatumika pale. Shema o Israel.
Adonai
Yehova Eloheinu.
Eloheinu. Adonai Echad.
Yehova Echad. Unaona? Lakini sasa hata Adonai inatumika kwa sababu Wayahudi walikuja na mila mbaya pia. Kuna Wayahudi hapa pia kwa Israeli wana mila mbaya. Wanasema usitaje jina, wanaficha jina. So wanasema Adonai Eloheinu Adonai Adonai Echad. Wanaimba hivyo kwa sinagogi zao. So wanaficha jina wakisema ati ulimi huwa inaongea uongo nyingi, inatongoza wanawake, sijui inataja sehemu za wanawake ikitisha ngono haramu haramu, kwa hivyo haifai kutaja jina takatifu. Wanaleta hizo visababu.
Hey.
Kabisa. Wayahudi hao sasa wanasema hii ulimi inatongoza mwanamke, inadanganya. Hii ulimi inataja sehemu za siri za mwanamke, sijui hii ulimi inataja maneno za mahaba. Unaona vile mwanaume akitaka kuwa na mwanamke anatumia maneno za ndani ndani. Sasa anasema hiyo ni kama imechafuka, so haistahili kutaja jina takatifu. Lakini hiyo si aya, sio aya katika Biblia. Yehova anajua ya kwamba mwanadamu atakapofika sehemu ya kutaka kuwa na mwanamke ama kipenzi chake, kuna maneno yatasemwa, na ndiposa Shir Hashirim, wimbo ulio bora. Unasikia vile Suleiman anachimba maneno ya ndani pale, anagusa maneno ya ndani ya mahaba ya mwanamke, lakini kiroho ni wimbo wa Yehova kwa kipenzi wake ambaye amemposa awe mtumishi wake. Lakini sasa pia imetumika pia kama sehemu ya mapenzi. So Wayahudi wanapoficha jina, hiyo tamaduni imepitilizwa vizazi hata na vizazi. Utakuta watu kama hawa wa Church of God Seventh Day wako na itikadi kali, ukitaja tu jina la Baba unatolewa nje ya kusanyiko.
Ha?
Wako hapa Kenya, Nairobi, wengi makanisa. Ukitaja jina la Baba unatolewa kwa kusanyiko. Ukitaja jina la Baba wanakunyamazisha, ama mtu atasimama akutoe wakati unaendelea na ibada. Sasa unakuta hiyo itikadi imeshikwa na watu wengi. Israeli ukitaja jina hata kukamatwa utakamatwa na utupwe ndani. Utakamatwa na utupwe ndani. Ukitaja hiyo jina ukiwa ndani ya Israeli, maeneo mengine utashikwa na uwekwe ndani. Na atasema mtu huyu ametaja jina la Elohim wakati ulimi wake bado haujatakata ipasavyo ili aweze kutaja jina hilo. Kwa hiyo hapa Moshe anafundishwa, na tena shida ingine tuko nayo. Jina la huyu nabii ambaye ameandika Torah wanaita Moses, sio jina la Kihibrania. Tunajua vizuri kabisa ya kwamba binti Farao ndiye alimpatia hilo jina. Kwa hiyo sio jina limefunuliwa na wazazi wake. Wazazi wake walimwita Tovia. Na Tovia maana yake kitu njema, kitu safi. Lakini binti Farao alipomtoa kwenye mto akamwita Moshe, Moses. Moses yani ametoka kwa Mungu wa mto, kwa sababu katika Misri mto Nile ilikuwa ni Mungu.
Kwa hiyo binti Farao alipokuwa naoga pale, akaona ile kikapu inaelea kwa maji, alihesabu kana kuwa mto Mungu wake imempa mwana, na akaita jina lake Moses, out of the river, from the river. Kwa hiyo jina la Moses hajapewa na wazazi wake, amepewa na binti Farao ambaye ni mwabudu sanamu, ni mpagani. Lakini Wayahudi kamili wanajua jina lake ni Tovia, na hata ukienda Israeli utakuta watu wanaitwa Tovia, jina la huyo nabii. Sasa tunapoketi katika studio kama hii ya Straight Path Dawah, tuna mambo mengi ya kuelezea ya kusaidia imani yetu. Sasa hivi tumekwama mahali pamoja. Ukiangalia imani imekwama. Ni janja na janjaure na sarakasi na vitimbi na vioja zinaendelea. Janja, janjaure, ukora ukora za hapa na pale, pata potea, pendua, geuza, ni vitu tu ambavyo havieleweki ili watu wajikimu kimaisha ya kila siku. Lakini tukisema to present imani ilivyokuwa imani, kwa kweli watu wako mbali. Tumekuwa mbali sana, na mida imewadia, na mida ni sasa. Turudi katika kweli ya imani. Kwa mfano, hakuna sehemu yoyote Biblia inahesabu Mungu kuwa 1, 2, 3. Hiyo sehemu hakuna. Ukianzia Mwanzo mpaka Malakai, hakuna mahali utaona Mungu tatu. Hiyo hakuna mahali popote. Hakuna nabii amenena kuonyesha kuna Mungu tatu, hakuna. Na Biblia inasema katika Injili, waraka za Mtume Shaul, ya kuwa imani yenu imesimama kwa misingi ya manabii. Kwa hivyo hiyo ni Genesis mpaka Malakai, manabii na mitume, Matthew mpaka Revelation. Kwa hivyo misingi ni mbili, manabii na mitume. Sasa manabii hawajasema utatu, hawajasema hivyo. Na ukija kwa mitume pia hawajasema utatu. Hakuna mahali mtume amebatiza mtu yoyote katika, kwa sababu matendo ya mitume yanatufundisha imani inavyopasa kuenenda. Kitabu cha Matendo ya Mitume, yani matendo aliyoyatenda ndio sisi tuyaige. Ni wapi katika Matendo ya Mitume utaona mtu anasema na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu? Ni wapi utaona hiyo tamko katika Matendo ya Mitume? Hakuna kabisa. Na ni sura 28, hizo ni nyingi. Itakuwaje sura 28 za Matendo ya Mitume hakuna hata aya moja inayotuonyesha walipokuwa wanabatiza, walibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu? Nimesema hapa awali ya kuwa kwa Mathayo 28 aya ile ya mwisho, mkao wa mwisho, Wakatoliki wameongeza hiyo sehemu ya mwisho, wamezidisha muwabatize. Masihi amesema enendeni muwabatize. Hapo ndio Masihi amemalizia. Lakini Mkatoliki akaongeza hiyo part B, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mesaya hajasema hivyo. Hayo si maneno ya Mesaya kabisa.
We.
Na ndio unaona katika Biblia ya King James Bible, ambayo ni Biblia ya Wakatoliki, imetafsiriwa na Mkatoliki. Na Biblia hiyo ya King James ilitafsiriwa kwa miaka 7 katika university inaitwa Cambridge kule Uingereza. Enda uangalie. Na ilitafsiriwa kuanzia 1604 mpaka 1611. Walichukua miaka 7 kutafsiri Biblia ya King James Version. Na watu waliotafsiri Biblia ya King James Version walikuwa watu 50. Na hao watu 50 walikuwa na interest ya kulipwa kila jioni. Yaani wakiingia asubuhi kutafsiri chapters, wanajikokota mpaka jioni wapewe allowance. Na hiyo allowance ndio walifurahia kwa hiyo Cambridge University wakitafsiri tafsiri ya King James Version. Na walipokuwa na tafsiri, hawa ni Wakatoliki, wengi wao walikuwa, in fact walikuwa ni Wakatoliki karibu wote. Na walikuwa ni scholars wa lugha, lakini sio wa imani. Unaona kuna tofauti. Mtu amesoma lakini mlevi wa kawaida, haelewi imani.
Hey, mlevi.
Ndio kabisa. Wanatumia tu ile ujuzi wa lugha. Kwa mfano, kama aliyetafsiri Biblia ya Kijaluo, Kutoka kwa Kiswahili mpaka Kijaluo. Hawakukuwa kwa imani, walikuwa wanafahamu lugha zote mbili, si kwamba walikuwa wahubiri. James Akoko si askofu, si mtume, si nabii, si mwalimu, hakukuwa katika huduma tano, lakini alikuwa ni mjuzi wa lugha. James Akoko ambaye ametafsiri Biblia Kijaluo kutoka kwa Kiswahili mpaka kwa Kiingereza mpaka kwa Kijaluo. Hakuna sehemu yoyote alikuwa ni mtumishi ama ni mtume ama ana wito. Kwa hiyo hatuoni katika manabii wakisema Mungu ni watatu, hatuoni. Na pia kwa mitume hatuoni mtume yoyote akibatiza kwa hizo matamshi ati nakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hatuoni hiyo kwa mtume yoyote. Kwa hiyo misingi hizi mbili hazijasupport utatu. Hii Mwokozi anasema enendeni muwabatize, muwa mikva kwa Kiebrania, mikva. Hajasema ati ve'et avinu, ve'et benei Elohim, ve'et Ruach HaKodesh. Hajasema hivyo kabisa.
Haya, asante sana. Naona anashusha vitu moto moto, vitu vizito kweli kweli, mpaka Bishop mwenyewe naona hapa amepigwa na butwa ama na bumbuwazi.
Ya kushangaza sana kabisa.
Mpendwa mtazamaji, hapa ni mjadala wa kielimu na hapa tunatoa hoja na dalili. Kwa hivyo anayepinga apinge kwa maandiko, na vile vile kidogo uwe umesoma soma historia, maana leo tunasoma kwenye historia kulikuwa na the Roman Empire wakati wa Yesu. Warumi walitawala ulimwengu, lakini kitu watu wasichojua ni kwamba the Romans mpaka leo wanaendelea. Mpaka leo hawa Warumi wanaendelea kutawala ulimwengu, lakini hawatawali kama the Roman Empire. Ilibadilika, inaitwa the Vatican. Na empire mwenyewe sio mwingine, anaitwa Papa. Sio mada yetu ya siku ya leo. Bishop, karibu sana.
Yep. Asante.
Bado tunaendelea na kuundaunda hii studio kidogo tu, maiki tumekosa mtu akuja kuungaunga, lakini ziko alhamdulillah.
Yeah.
Karibu sana.
Basi mimi nawasalimu kwanza kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na ninamshukuru Mungu kwa nafasi nzuri ambayo amenikabidhi tuwe pamoja nanyi, kama vile Ustadhi Ramadhan Kuria amemwambia siku anasikia vyema, lakini Yesu ameniponya na Yesu ameshaniponya kwa sasa. Sasa naweza ongea vizuri kabisa kama nimetulia. Kama vile ameshawaambia, jina langu ni Bishop Stephen Gichohi wa Mwangi, na mimi mwanzilishi wa makanisa ambayo inaitwa Global Revival Ministries. Naweka tu hapo, utaona tunapoendelea hapo ufufuo utakuja jioni, kuuhisha wewe hapo tu kwa jina la Yesu, kwa tu unanisikiza hapo. Na kama vile huwa napenda sana kutoa namba yangu ya simu kwa sababu na nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi, Ramadhan Kuria kwa kunipa nafasi niwe nikitoa namba yangu ya simu, kwa sababu watu wengi wamenipigia simu, hata Waislamu wenyewe wamenipigia simu, wengine wananiambia kweli, nimejua hapo kuna mambo umeongea, nimeona nimefaidika. Na sio kufaidika peke yake, huyo Yesu lazima utamwamini kwa jina lake. Kwa hivyo namba yangu ni 0722 85 75 30. 0722 85 75 30. Unaweza nipigia simu niulize swali lolote. Basi kama vile mwalimu amesema, hata mimi nasimama kwenye ile misingi kusema ya kwamba hakuna mahali Biblia imeongea kuhusu mimi nakuja na njia nyingine. Wacha mimi nikuja na njia nyingine, kwa sababu ukisoma kwenye Agano la Kale utamwona Mungu anatajwa, utamwona pia Yesu anatajwa, na pia utamwona Roho anatajwa. Na naweza kuthibitisha, hebu nifungulie kwenye kitabu chake ni cha acha nikuonyeshe ile andiko na ujue Biblia imesema kuna maandishi 28 ambayo inasema kwamba Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja, maandishi 28. Hebu nisomee kwenye kitabu cha James, Yakobo 2:19. Yakobo 2:19
Yakobo 2:19
9.
inasema, 2:19 kitabu ni James ama Yakobo.
Naam.
Inasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Unaona, wewe unaamini ya kuwa Mungu sio wawili, sio watatu, ni mmoja.
watenda vema.
Watenda vyema sana wewe.
Mashetani nao
Mashetani nao
waamini na kutetemeka.
wanaamini na kutetemeka. Kwa hivyo kulingana na hilo andiko ambalo nimelisoma mahali hapa, Mungu ni mmoja. Hiyo mimi nakubaliana nao 100%, na pia nitapatia andiko lingine ningetaka usome. Hebu soma kwenye kitabu cha Timotheo. Enda tu Waefeso 4:6.
Waefeso
4:6.
4:6
Ya. Waefeso 4:6.
inasema hivi, 4:6 kitabu ni Waefeso ama Ephesians kwa wale ambao wanapenda Kimombo au Kiingereza.
Ya.
Mungu mmoja
Mungu mmoja. Biblia tena imerudia. Mungu ni mmoja. Tuendelee.
naye ni Baba wa wote,
Naye ni Baba wa wote, hata wewe,
aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote.
aliye juu ya yote na katika ndani ya yote. Kwa hivyo Biblia inathibitisha vizuri kabisa ya kwamba Mungu ni mmoja. Hebu nipatie andiko la mwisho hapa, ndio nithibitishe kabisa. Isaya 46 mstari wa 10, wa 9.
Isaya
46 mstari wa 9.
46
Na inaenda kufanana ile ya Korani ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ajui kitakachompata ama kishakapata hawa, lakini tutaongea siku nyingine, tutajaribu siku nyingine. Nasemaje?
unaanza kuchokoza.
Lazima sasa unajua mstari wa 9.
49 9 6 9, si
46 na 49.
Yeah.
ndio? 46 9.
Yeah. 46 verse 9.
Okay. Inasema hivi, naona mchungaji anaanza kurusha kombora hapo.
Lazima kombore na rushwa kwa sababu hapa tumekuja apologetics, defending our faith.
Nitasoma. Okay, nitasoma. Na juzi msahau huyu juzi ametoka chuo kikuu.
Hata ndio nimepata master.
Kabisa.
Nimepata master huyu mwenzangu.
Amepata master.
Niko nani ndio sijakuja na hizo. Nakuja nazo ndio zione sasa. Nimeamua nitulie saa vizuri.
Mimi niko tu hapa. Mimi niko hapa.
Tuendelee basi. Tuendelee basi.
Wewe uongeze utanikuta hapa.
Ya. Haya.
Mimi niko hapa na kusubiri na masters.
Haya.
Inasema kumbukeni mambo ya zamani za kale. Hapo hapo.
Umesoma Isaiah 46 verse 9.
Umesema 16 46 9.
Yeah.
Nasoma hapo.
Aha. Au endelea tu, endelea tuona.
Au labda aya 46 verse 9.
46 verse 9. Yeah.
Inasema hivi, kumbukeni mambo ya zamani za kale.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale.
Maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Unaona, maana mimi ni Mungu na hakuna mwingine. Kwa
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi.
Wala hapana aliye kama mimi. Kwa hivyo Biblia kinagaubaga imethibitisha kwamba Mungu ni mmoja.
Huo ndio Uislamu sasa.
Lakini sasa ngoja, wacha chini wakati wangu.
Akiweka lakini ndio anaingia Ukristo.
Wakati wangu sasa. Ukiangalia kwenye hiyo Biblia imemtaja Mungu, imemtaja Yesu Kristo, hiyo ni kitu ambacho hatuwezi kataa. Na pia imemtaja Roho Mtakatifu. Hizo vitu tatu zimetajwa. Sasa kwa sababu hizo vitu tatu kwa zinatajwa, watu wengi wanaona ya kwamba sisi Wakristo ama sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo ambaye Gerson amenisaidia nikielewa Kiebrania anaitwa Yashua Hamasia ama Yashua Mesaya. Sikuwa najua hiyo. Gerson ndio mtu wa kwanza kufanya nijue hilo jina Yashua, Yashua, na nimekuja kuangalia kiundani ina ukweli wake hilo jina. Sasa kwa sababu ya kutaja Mungu Baba na kutaja Mungu Mwana na kutaja Mungu Roho Mtakatifu, watu wanaona kama sisi tunaabudu miungu mitatu. Lakini nataka kila mtu aelewe kutoka siku ya leo. Na hili jambo nimeliongea mpaka isiri, na wewe Anwar, wewe unajua nilikwambia hiyo kitu Anwar, wewe Anwar nilikwambia hiyo kitu. Anwar nilikwambia hiyo kitu kabisa. Abdi nilikwambia hiyo kitu kabisa. Ya kwamba sisi hatuabudu miungu mitatu. Na nyinyi watu wote ambao mko hapo Isili mnajua vizuri. Nimeongea hili jambo kwa for a whole week. Na ni kama msikii vile mnaambiwa sisi hatuabudu miungu mitatu, Tunaabudu Mungu mmoja, ila amejidhihirisha kama Baba. Na hatuwezi, we can't limit God. Hatuwezi mlimit Mungu. Mungu anaweza fanya jambo lolote. Tusikalie tu mahali pa. Unajua shida moja ni Waislamu. Unajua kutaka kujua ukweli haujui kwa mdomo mmoja. Hata kotini ushahidi hautolewa na mtu mmoja, hakimu akakubali. Lazima kuwa na watu wawili ama watatu. Sasa ni kwa sababu mko na mdomo mmoja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna nabii mwingine ambaye mko na yeye anaweza ongea, na mkuje tuangalie manabii. Tuko manabii wengi sana. Mkuje tuangalie manabii. Manabii tuko nao chungu nzima. Sasa nyinyi mnakaa na mtu mmoja. Sasa akiongea kitu hamwangalii kama hakuna mtu akumkosoa. Kwa sasa ukimkosoa Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni balaa belue. Sasa kile ambacho nasema ni ya kwamba sisi hatuabudu miungu mitatu, tunaabudu Mungu mmoja na ndio tunamwabudu. Ila amejidhihirisha kama baba yeye mwenyewe na ana uwezo tu, let's not limit God. Amejidhihirisha kama
Amejidhihirisha kama mwana. Na wacha nikwambie kitu kimoja. Hebu nifungulie Qur'an 18 mstari wa 50.
Maana ukifika hapo na babaika sana.
Wewe fungua tu hapo kwanza tuonane. Tunaonana leo na wewe Ramadhan Kuria.
Alafu Bishop, pale mwanzo umeanza vizuri, ulikuwa hauna wasiwasi ukitoa Mungu ni mmoja.
Tunaona
Isipokuwa hapa pa kwanza kudhihirisha umeanza wasiwasi.
sasa unajua sijaingia kwenye siri ya utauwa. Hapo ndio nakunyonga hapo. Hapo ningehusika kwa utorosi hata kidogo hapo kulia. Haya, soma hapo tusikie.
Qur'an
Tusikie Qurani 18 mstari wa 50. Tusikie vile Qurani inavyosema.
18:50, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Tutaangalia kama kina shaka ama kina shaka. Basi sawa eh.
Inasema hivi, yenyewe imesema la raiba fihi.
Haya, wewe soma tu.
18:50 nimefika hapo, inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
18:50.
Ndiyo inaitwa Al-Kahf
Ya.
Suratul Kahf.
ama watu wa pangoni.
Haya.
Nakumbukeni tulipoambia malaika
Na kumbukeni tulipowaambia malaika,
msujudieni Adam,
msujudieni Adam
basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
isipokuwa
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake. Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu?
Oh, kumbe shetani ana kizazi.
Si kiumbe anazaana.
Sasa unaona sasa kama shetani ana watoto na yeye mwenyewe aliumbwa na Mungu. Sasa mbona mseme Mungu ana mtoto?
Usilinganisha shetani na Mungu.
Sasa hapana, hiyo sasa inataka kabisa. Haiwezekani Mungu ana kizazi na yeye mwenyewe ameumbwa na Mungu. Hata Biblia inasema kwamba wakati wana wa Mungu walikuja kujirepresent mbele za Bwana, shetani alikuwa katikati yao. Wana, haisemi mwana, wana. Wana. Shetani alikuwa katikati yao. Kwa hivyo ninyi msiamini shetani ana uzao na mwezi ona Mungu kama anaweza pata uzao. Hiyo ni kufuru kubwa sana hata nyinyi mnafanya. Sasa kile ambacho weka hiyo pembeni. Sasa kile ambacho naongea siku ya leo ni ya kwamba haya, soma.
Sijamaliza. Unajua umeongea sana. Tuliza boli.
Sasa hapa ni vita.
Tuliza boli.
Ni vita sasa, ni kuvamiana.
Tuliza boli. Ukisema kwamba unamkompea Mungu na shetani utakuwa umekosea.
Haya.
Wewe ndio umetuambia dakika ni zako.
Mimi sijamkompea.
Ngoja nikusomee andiko kwa nimalize hiyo aya, alafu kuna dakika kama tatu.
Haya.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu, hali wao ni maadui zenu, ni mbaya kabisa kwa madhalimu badala hii. Haya.
Sasa kile ambacho nataka kusema ni ya kwamba we are not polytheism. We are not polytheism. Polytheism means tunaabudu Mungu zaidi ya mmoja. We are not. Christian, we are not. We are monotheism. Hiyo nataka uelewe hiyo kabisa. Lakini sasa Mungu wetu ana undani mwingine ambao sasa ninyi hamuelewi. Na kila saa mkiambiwa hamsikii vile mnaambiwa, nyinyi mnafikiri tunaabudu. Hatuwezi abudu Mungu mitatu, lakini kuna kitu inaitwa siri ya utauwa. Unasikia? Siri ya utauwa. Hebu nitoe ile andiko tena. Hebu nitoe ile andiko tena kwenye kitabu cha 1 Timothy chapter 3 verse 16. Soma tu vizuri tu. Hata kama tumesoma mara nyingi sana. Tulisome tu tusikie ile andiko.
Unajua wewe jina lako la pili litakuwa siri ya utaua.
Sasa wote tulie tu hivyo kwa sababu hiyo ni siri baba. Hiyo ni siri ya undani sana.
Na hiyo siri usipoijua ndio utakuwa unachanganyikiwa, unafikiri hawa manasara, kama mnatuita manasara. Mnatuita manasara ni sawa tu, na saa zingine mnatuita kafiri, hatuna la kusema.
Subiri.
Ndio.
Kwanza nikusomee, kuna dakika za kulalamika baadaye.
Soma hapo, soma hapo tusikie. Lazima unalalamika.
Dakika za kulalamika ziko.
Haya.
3:16 ni Timotheo wa kwanza. Inasema ni
Kwanza Bishop.
Ya ndio hiyo 3:16.
wa kwanza. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Na bila shaka siri hiyo ndio siri. Siri hiyo ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hiyo na Kizungu inaitwa the divinity of the divinity. Actually hiyo ndio nimepatiwa niandike kama thesis, niandike kama essay ya kwamba the divinity, niandike maneno 1000 divinity. Hiyo sasa kuna hiyo divinity, divinity of Christ, divinity of the Holy Spirit. Sasa watu waelewe. Sasa watu pale wanaonyeshana tabia za Mungu zilikuwa ndani ya Yesu. Unasema tabia za Mungu zilikuwa ndani ya Roho, lakini sio kumaanisha kwamba tunaabudu Mungu mitatu.
Naomba nikusomee andiko maana muda wako umeisha.
Hiyo. Haya, soma. Sawa, soma.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
akajulikana kuwa na haki katika roho,
akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika,
akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa,
akahubiriwa katika mataifa.
akaaminiwa katika ulimwengu,
Bishop Stephen Gichuhi Mwangi akamwamini akiwa tu hapo ulimwenguni,
akachukuliwa juu katika utukufu.
akachukuliwa juu katika utukufu. Kwa hivyo sisi hatuabudu miungu mitatu, ila tunamjua Mungu wetu amejidhihirisha kama Baba, amejidhihirisha kama Mwana na kama Roho Mtakatifu, lakini Mungu ni mmoja
Asante sana Bishop kwa kutetea imani yako kwa bidii,
kabisa. Hata nimetoa jasho
na jasho limekutoka kweli kweli, na imani si joto, ni hoja.
kabisa ya. Hoja pia ni kali yeah.
Dokta, kuna maneno hapa yamesemwa, mimi nina mashaka nayo kwa sababu nilitangulia kusema Qur'ani ilitukataza, ilituruhusu tuseme mmoja, na huyu katoa maandiko mengi yanayosema mimi ni Mungu, zaidi yangu mimi hapana mwingine, na mimi ni Bwana Mungu wenu.
Naam.
Yaani maandiko yamejaa mimi, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Lakini yeye kaja kutuambia amejidhihirisha, amejidhihirisha. Sasa Bishop, maneno haya ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ambayo huyu bwana ameyataja, unakubaliana nayo au una msimamo upi katika itikadi hii ya utatu?
Kama vile nimetangulia kusema, wacha niseme kwa lugha ya Kimombo kidogo. The Old Testament is revealed in the New Testament. The Old Testament is revealed in the New Testament. And the New Testament is concealed in the Old Testament. So the New Testament, the Brit Hakadasha, haina miguu, haina miguu kama haijasimama juu ya hiyo wanaita Old Testament, Tanakh. Okay? Hakuna vile New Testament inaweza kuwa na sauti kama haijasimama kwa misingi ya manabii. Haiwezekani. Haiwezekani. Ukisikia maneno ya mitume wanasema, Mtume Shauli anasema, mupende kusoma maandiko kwa sababu kupitia maandiko utapata maarifa. Maandiko yapi? Ni maandiko yapi? Masihi, angalia maandiko zote zile Masihi amesoma, zote zilikuwa za Old Testament. Kulikuwa hakuna Mathayo, kulikuwa hakuna Luka asome, kulikuwa hakuna Warumi, kulikuwa hakuna Wagalatia. Maandiko, kila andiko Masihi amequote katika Injili zote ni za Old Testament.
Kabisa kabisa.
Zote. Hakuna verse hata mmoja amequote ya Matthew. Matthew alikuwa hajaandika chochote. Luka alikuwa hajaandika chochote. Marko alikuwa hajaandika chochote. Matendo ya Mitume ilikuwa hakuna. Warumi hakuna. Wagalatia hakuna. Waefeso hakuna. Timotheo, Titus, Wagalatia, hizo zote zilikuwa zipo. Masihi anasoma the scripture, foundation ya imani ambayo ni Genesis to Malachi. Kila neno amesoma, angalia matamshi yake, zote zinatoka between Genesis and Malachi. Sasa kama between Genesis and Malachi hatuoni mahali popote imetaja Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, hivyo in concurrently inamaanisha hiyo fundisho haipo. Hiyo fundisho haipo. Na tumeona katika Kumbukumbu la Torati
6:4.
6:4 inasema katika misingi anapowajulisha anamwatoa Misri, anasema mimi ni mmoja. Hebu soma Isaya 40 na nafikiri 42:10 kama sijakosea.
3 43.
Ni 42:10. Hebu soma 42:10.
Mimi ndo najua ni 43, lakini nitasoma yako.
Alafu utasoma 43 pia.
Alafu nisome 43 9 10.
Naam, naam.
Kitabu cha Isaia
Naam.
mwalimu amesema nimsomee 42:10.
10. Naam.
Inasema hivi, mimi nimemwambia ni 43, akasema kwanza nimsomee yake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Hiyo ni 42:10. Endelea.
43
Hiyo unasoma ni 43.
42 ile umesema Isaya 42:10.
10. Hebu isome mpaka ishe tusikie.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya na sifa zake tokea mwisho wa dunia, ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo na visiwa, nao wakaao humo.
Kwa hivyo context ya hebu hiyo unasema ni gani?
Yangu 43:10 inasema hivi: ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi.
Yaani hata wakisema mwimbieni Bwana, context ni moja. It's one. Context nataka tuelewe kwamba he is being addressed as a singular. It's a singular thing. It's a unit. Unajua tukisema serikali, hatusemi maserikali. Serikali ikikuja hapa wanaweza maanisha parliament, judiciary na legislature.
Executive and executive.
So these three units hakuna siku zinakuja kama serikali tatu, ni serikali. Neno tu pale government, not governments, government, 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 the government of Kenya.
Yeah. Yeah.
The government of Kenya has issued this order. So inakuja as one unit, lakini anaweza ana operate kwa ango zote. Ukikuja huku ni yeye, ukienda huku ni yeye, ukikuja ukurudi hivi ni yeye. Is one unit na ana operate kwa ango zote and is not limited. So kutafuta neno Trinity, hakuna Genesis, hakuna Exodus, hakuna Leviticus, hakuna Deuteronomy, hakuna Joshua, hakuna First Samuel, Second Samuel, Judges, Chronicles, Kings, Ruth, hizo zote hautapata neno Trinity, haipo kabisa, haipo. The gospel yenyewe pia haina, the gospels haina Trinity. Matendo ya Mitume haina neno Trinity. Kwa hivyo tunapo approach swala hili la Mungu ni wangapi, lazima tuwe waangalifu sana kujua kwamba lugha ndiyo inakosesha watu hapa mwelekeo. Lugha ndio watu wana miss hapa. Na ukimiss lugha iliyoandika Biblia, eti unategemea tafsiri, utapotea kwa mambo mengi kwa siku nyingi zijazo. Na utakuwa na tatizo la kudhibitisha somo lako mahali popote utakapokwenda. Na ni udhaifu mkubwa sana uking'ang'ania, mtu aking'ang'ania ya kwamba jana nilikuwa Isili naona mtu Mkristo anang'ang'ania ati Mungu ni watatu. Sasa nikamuuliza Mungu ni watatu, where is it? Unatoa wapi Mungu watatu? Mungu watatu wewe unatoa wapi? Nao Mungu watatu ni yupi ametuokoa na ni yupi hajatuokoa? Ni yupi damu yake tuna lean on? Kama Mungu ni watatu, ni yupi ametoa damu kwa hao watatu? Unaona? Kwa sababu kama wana exist wote wanadamu, sasa ni damu ya yupi imetuokoa? We cannot count three gods. We will be making a big mistake in the scripture. There are no God to be counted in the Bible. He is one. He has operated in three dispensations.
Yep.
He is limitless. No one can limit him. That is what we know. But we cannot say Mungu Mungu. Hizo ni mambo za Roman Catholic. Hakuna mahali Mesaya ametumia neno ati katika jina la Mungu Baba na la Mungu Mwana na la Mungu Roho Mtakatifu. Hizo ni maneno za Anglican na hizo ni maneno za Roman Catholic. Hakuna kitu kama hiyo kwa midomo ya mitume.
Nitafutie mitume ni 14 by the way. Ukihesabu wote wale watu ambao wamerekodiwa, ukianza na wale 10 na tenashara wa kwanza, si 12, kisha uongeze mtume Shauli, mtume Paulo, na uongeze Mathias, au 14 wote. Tafuta hata mmoja aliyetumia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuandikie hapa kwa comments. Mimi nitajifunza kutoka kwa hiyo. Tuandikie hapa kwa comments, sema mtume Bartolomeo alitumia kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, ama mtume Filipo, ama mtume John, ama mtume Yakobo alitumia. Ndio hii hapa, tuonyeshe, udhibitishe. Elohim wetu ni mmoja, na kwa yote yeye ni yote ndani ya yote. Yeye ni yote ndani ya yote, ni yeye huyo tu mmoja, hayuko watatu.
Mpendwa mtazamaji, tunaendelea. Naona amechukua dakika zake 10 kusafisha mazingira, na mimi sijui hawa watu ni wapi wanapotelea, sijui ni wapi chombo kinaendea mrama, kwa sababu kila akisimama Mkristo atakwambia Mungu wetu ni mmoja, Mungu wetu ni mmoja. Kwa mdomo ni mmoja, lakini kwa maelezo mengine utakuta si mmoja. Leo kuna mtu anaomba, Yesu, tumekuja mbele zako, tunakushukuru, ulitufia msalabani, tunakushukuru sana Baba, maana ulimtuma mwanao.
Leo sijakuja na msalaba.
Sasa huyu mtu ameanza kumwomba Yesu, in between akaanza Baba, tena utasikia tunakushukuru wewe Roho Mtakatifu uliyekuja, sijui ukafanya. Sasa huyu mtu akimalizia na malizia, tumeomba hayo yote katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Sasa mimi nachanganyikiwa hapa, yupi huyo anayeabudiwa? Kwa sababu huyu Yesu mnayemsema alionekana na watu, alitembea, alikula, alichoka, alilia, alicheka, alifanya kila kitu kinachofanywa na mwanadamu. Alizaliwa kimwanadamu na aliondoka akiwa ni mwanadamu, na maandiko yanatuambia huko aliko ni mwana wa Adamu. Sasa hapa kusema Yesu ni sehemu ya Mungu, kidogo naona hawa watu hawaji wazi. Leo sijui kama mmekula kibano ya kutosha ama ni vipi. Leo msifiche ile inaitwa kadi ile, unajua under the table. Kuweni wawazi. Wewe unatetea itikadi ya Utatu Mtakatifu au Mungu mmoja?
Mimi wacha nirudie tena na msikilizaji wangu
Na usitupeleke kwa siri ya utaua.
hapo bado, hapo siwezi kutoka kwa sababu hapo kuna undani najua, kuna undani najua the mysteries inaitwa the mysteries of godliness.
Hiyo shimo umezoea, hiyo shimo umezoea kuingia.
Now something mysterious is something hidden. So if you don't do research or God reveals unto you, you bring a lot of problems. Nataka kusema vile Daktari Johnson amesema ya kwamba mitume hakuna mahali walibatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na hilo jambo ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu hata wakati niliokoka nikiwa shule Murang'a High School, nilikuwa najiuliza, kwa sababu nimeanza kusoma Bible, mimi nimesoma hii Bible tafsiri sana. Nilikuwa najiuliza hilo swali sana, kwa sababu Yesu ameambia tu wanafunzi wake, nimeshaondoka, wakati anaondoka, endeni mbatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na ukiangalia kusema ukweli kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, hakuna mahali popote mitume walibatiza kwenye jina la Baba na Wakristo mnajua hivyo tunaongea ni ukweli. Mnajua hivyo tunaongea ni ukweli kama umesoma Biblia vizuri. Lakini kama hujasoma Biblia utaanza kuruka na mbwembwe zako kwa sababu hujielewi na uelewi neno la Mungu. Hakuna mahali walibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini nikakuja kupata ufunuo nikaona ya kwamba wakati Yesu amekaa na mitume, Filipo alimuuliza, tuonyeshe Baba. Yesu akamwambia, kama umeniona mimi, Philip, nimekaa na wewe miaka yote hapa. Ni vile tu tunajaribu kuambia na hamsikii. Kila saa tunaambia na hamsikii. Akamwambia, nimekaa na wewe miaka yote na hujui ya kwamba kama umeniona mimi, umemwona Baba. Sasa ndio akapata ufunuo, kumbe huyu Yesu ambaye tumeongea mambo yake hapa ndiye Mungu, ndiye Mwana na ndiye Roho Mtakatifu.
Lakini kidogo na kuhoji tu, maana ni muda wa kuhojiwa.
Ngoja kwanza, tulia, tulia kwanza, tulia. Haya, au ndio nioje kama nimemaliza.
Mada hapo hapo.
Haya.
Huyu Filipo alisema tuonyeshe Mungu au Baba.
Alisema tuonyeshe Baba.
Na kuna watu walikuwa wanajua baba yake Yesu.
Lakini tunajua tafsiri kama vile Gerson amekuambia tafsiri, kuna vile wa tafsiri hawatoi maneno vile yanavyotakikana, kwa sababu Baba alikuwa anamaanisha tuonyeshe Mungu. Alikuwa anasema tuonyeshe Mungu. Ndio akamwambia kama umeniona mimi, Philip, umeshamuona Baba. Na kama umemuona Baba, umemuona Yesu, umemuona Roho Mtakatifu.
Tulia, tulia. Kwa hivyo Yesu anajibu yule mwenye kutaka kuonyeshwa Baba. Alikuwa anataka kuonyeshwa Mungu Baba au Mungu?
Unajua pia alikuwa amechanganyikiwa hata yeye, kama vile mimi nimechanganyikiwa. Na mnauliza hivi, mnauliza. Sasa alikuwa anachanganyikiwa, amechanganyikiwa. Ndio akaambia kama umeniona mimi.
Kwa hivyo subiri, muulizaji amechanganyikiwa.
Alikuwa nani automatically?
Nauliza
Yeah, ndio anauliza ajue. Anauliza ajue. Ndio anauliza ajue, hebu nionyeshe Baba. Akaambia kama umeniona mimi. Na ndio unaona walipojua ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu, hawakubatiza tena kwa jina la hawakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Walikuwa wanabatiza kwa jina la Yesu, kwa sababu walikuwa wanajua hilo jina ni Baba, ni Mwana, ni Roho Mtakatifu. Yeah, that's the way it should be.
Sasa haya, subiri kidogo. Maana mimi nilibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yeah.
wewe.
Mimi hapa nilibatizwa kanisani, lakini Anglican.
Yeah.
Anglican. Anglican.
Ndio.
Okay.
Naona hapo umeingia wasiwasi kidogo.
Hapana, ni vizuri kujua kwa sababu umeniambia ulibatizwa na sijawahi kukuuliza ulibatizwa wapi. Naam.
Nitakuonyesha picha. Tena mimi nilikuwa nimepiga nduru maana nilikuwa mtoto. Nashangaa kanisani leo tena tunaogeshwa kichwa hivi hivi.
Sasa kosa lingine walilofanya ni kukubatiza ukiwa mtoto.
Nikubatiza. Yeah.
Watoto hawabatizwi.
Na huwezi batizwa kama hujaokoka kwanza.
No.
Kama hujamkiri. Yeah.
Watoto kwa mujibu wa Biblia wanawekwa wakfu.
Why?
Unawabariki tu watoto, lakini mtu akihitimu umri wa kufahamu mema na mabaya, anajua sasa hii ni mema na mabaya.
Na mabaya.
Kwa sababu gani nasema hivyo, Sheikh Kuria? Hata Rasulullah mwenyewe wakati Al-Abbas, nafikiri ni Al-Abbas, either sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina wa Maulana,
Sema sallallahu alaihi wasallam.
Al Mustafa.
wakati Mustafa mwenyewe Abu Qasim Muhammad, kiasi hata shida na yeye,
Yeah. Yeah. Na tunamheshimu. Sisi hatuna kinyume na sisi hatuna hiyo.
wakati vijana wadogo, nafikiri Al-Abbas, not Al-Abbas, Ibn Abbas, na kuna mwingine pia alimkujia hapo eti waende vita vya Uhud. Aliwaambia umri wenu hairuhusu muinue nini panga, rudini nyumbani. Na wakalia wakalia, Rasul akakataa. Wakarudishwa wapi? Nyumbani. Kwa hiyo kuna umri ambao Rasul alikuwa anaruhusu mtu awe shuhada, na kuna umri angekubali uwe shuhada, kwa sababu angehesabu ni kama hiyo ni dhulma, ufai kuinua panga kama hujahitimu umri fulani. Kwa hivyo Masihi Yashua hakuruhusu watoto wadogo wabatizwe, na kwa Biblia nzima sijui Catholic wanabatiza watoto kwa verse gani? Hiyo verse mimi sijawahi iona. Kwa verse 31,102 mimi sijui wanasoma verse gani na waliona Mwokozi akibatiza mtoto yupi? Kwa sababu mwalimu wetu ni Yeshua Mesaya, mwalimu mkuu, Biblia inamuita hivyo katika kitabu cha Waebrania. Sasa mwalimu mkuu hajabatiza watoto. Wewe father, wewe priest, wewe pastor, wewe bishop, unabatiza watoto wa mtu tajiri ndio upewe pesa tu. Yaani uharibu imani ndio upewe Prado. Unaharibu imani ndio upewe ploti. Unaharibu imani ununuliwe basi, kanisa inunuliwe basi. Unaharibu imani, kanisa yako inunuliwe basi. Kanisa yako ipewe 10 million, ipewe 20 million, ipewe 30 million. Utakula 30 million miaka ngapi? Unabatiza watoto kwa verse gani? Which verse are you using? Which verse? Out of the 31,102 verses, which verse are you applying in order to baptize small children?
Haya.
Kwa hiyo wewe ulipobatizwa, hapa ndio walikuchakachua, hapa ndio walikuhurua kuchanganya, wakakumiminia moshi, walikufunika na moshi nzito kabisa.
Wakanitoa kwenye Uislamu.
Kwa hiyo
Wakanitoa kwenye Uislamu, wakanifanya Mkristo. Maana kila anayezaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu, yani mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Kila hata huyu alizaliwa akiwa ni Muislamu, isipokuwa alitolewa kwenye imani kwa kubatizwa akaingizwa katika imani nyingine. Umesema kwamba anayebatizwa lazima kwanza aokoke. Kwa maandiko gani? Kwa ushahidi upi? Kwa Biblia? Naomba utoe andiko.
Wewe mwenyewe soma hapa nikuonyesha andiko mahali lipo.
Kwanza uokoke.
Enda kwenye kitabu cha Marko 16 anzia mstari wa 15.
Nipe andiko. 16:15 Marko inasema uokoke ubatizwe.
Yeah. Soma, sio soma.
Aya, asante. Leo nafundishwa na Bwana Gershon. Sio Gershon, huyu ni Askofu Stephen.
Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi.
Inasema hivi 16:10 15.
15. Aha.
Akawaambia,
Huyo ni Yesu anaongea, akawaambia wanafunzi wake,
enendeni ulimwenguni mote.
enendeni ulimwenguni mote. Ndio nimefanya missiology, nikwambia juzi hapa the meaning of missiology.
Missiology, dawa, dawa.
Sio twende dawa, ndio hiyo, tuendelee.
Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Endelea.
Ukikutana na jini,
Sasa jini ni kutoa, hiyo ni kukemea kwa jina la Yesu iondoke.
ni kiumbe. Hapa imesema kiumbe.
Hauwezi
Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Lakini sio jini. Jini ni sisi tunajua imani yetu, tunaamini jini mapepo hayo.
Nini maana ya kila?
Hayo ni kutoa tu.
Kila.
Kiumbe ni mtu yoyote, kiumbe ni mtu yoyote, mradi tu sio mnyama.
Sasa wewe unajua, subiri.
Unajua kuna
Na hata nimalize andiko kwanza. Aaminie
Amini, si unasikia? Aaminie kwanza, kwanza uamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ukina.
ndiyo. Hiyo unaongeza. Tafadhali.
Nitakuonyesha mahali ipo, si nitakuonyesha mahali ipo.
Subiri, hapa hii iko hapa. Hiyo ingine utatoa.
Nitakuonyesha mahali ipo. Kwa nini inamaanisha nini?
Hapa, hapa, hapa hakuna. Aaminie na kubatizwa.
Aaminie sio ubatizo wake na uamini. Kwanza uamini ndio sasa ubatizwe. Kama vile Gerson amesema, na sio watoto. Actually hiyo ni kitu ambayo pia imenishangaza sana kuona mtu anabatiza mtoto. Na wewe ambao una hiyo tabia wewe, mtakutana na mwenye kazi huko mbele. Ndio utajua hujui wewe. Ndio utajua uliongeza mambo yako wewe mwenyewe. Ndio utashughulikiwa, utanikumbuka wewe. Nakwambia wewe tu na unaniangalia tu hapo.
Sawa.
Tuendelee.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Aaminie na kubatizwa, basi ataokoka.
Wewe umetuambia hapa huwezi kubatizwa mpaka uokoke.
Si nimesema vizuri yani?
Uokoke kwanza ndio ubatizwe. Ndio umesema hivyo.
Si ni hiyo? Kweli utabatizwa?
Hapa maandiko yamesema uamini, ubatizwe, utaokoka.
Ja.
Hapa tena ni in future.
Unajua tafsiri inasumbua kama vile unajua ngoja kwanza, nimeshukuru vile Gerson ameweza kumsaidia.
Imekuja future tense. Ukisema tafsiri inasumbua ututolee original.
Nimejua mambo mengi ambayo sikuwa kabisa, niko na mwalimu leo tunasaidiana.
Leo na bahati uko na mwalimu. Na yeye pia atakula kibano vile vile.
Haya basi, kama atakula tuko tayari. Unajua tumekuja, tumejiandaa hata sisi kabisa, tumejiandaa. Na kila mtu hapa anatetea imani yake, anasimama kwenye misingi ile ambayo amesimama kwenye hiyo misingi miaka mingi. Hebu nisome kwenye kitabu cha Warumi, na kwamba tu Warumi 10:9.
Warumi 10:9
Ya. Warumi 10:9 ndio niweze kukujibu vizuri.
inasema hivi, hiyo imeruka hiyo. Kwa sababu
Kwa sababu
ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
ukimkiri Yesu kwa kinywa chako wewe ya kuwa ni Bwana
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
Mungu alimfufua katika wafu,
utaokoka. In future utaokoka, sio umeokoka.
basi utaokoka. Unajua lazima uweze kucheza, lazima uelewe tafsiri, lakini hata kama tafsiri unajua hata ukiamini sasa
Tafsiri ni mbaya, ni mbaya. Subiri, tafsiri ni mbaya. Maana hakuna andiko hata moja, hata Yesu aliwahi kuambia watu nyinyi mmeokoka.
hajakuna
Kuokoka ni mwisho, na ndivyo maandiko yanavyosema, nyinyi mnalindwa kwa nguvu za Roho hata kufunuliwa. Kwa nini?
ati
Hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho bado hujafika.
unajua tunapoongea mambo ya mwisho, tunaongea mambo ya kitu inaitwa eschatology. Sijui kama unanielewa. Wacha nikufundishe maneno kadhaa.
Ukianza kuleta
Eschatology ni yale mambo yatatokea siku za mwisho. Unanielewa? Na sisi tunaelewa mambo ya rapture, Wakristo wanaelewa mambo ya rapture, mambo ya the marriage seat of the marriage seat of the marriage the lamb. Tunaelewa mambo ya the Armageddon, tunaelewa mambo ya millennium na the final what? The final judgment. Tunaelewa hiyo mambo. Ndio inaitwa eschatology. Sijui kama umeelewa hiyo terminology. Eschatology. Hata wewe unanisikiza hapo eschatology. Sasa huyu ana combine wokovu na eschatology. Unaelewa? Lakini sisi tunaongea mambo ya
mimi hata uongee Kiingereza kingi hapa unichanganyi. Ukifikiri utaongea eschatology,
ninajua mimi sio hapo, lakini
soteriology,
soteriology, demonology, missiology, hizo ni terminology ya ndani sana.
missiology, wewe taja zote, wewe taja terminology zote.
Na hamartiology. Unaielewa? Kuna mambo mengi tunajua hapo ukiwa tumenyamaza hivi. Sasa huyu ana combine wokovu wa sasa na eschatology, yale atakayokuja baadaye. Na mimi siongelee mambo atakayokuja baadaye.
Yapi hayo? Yapi hayo? Yapi hayo yatakuja baadaye?
Hiyo ni siku nyingine utakuja kufundisha hiyo.
Mimi nimetoa maandiko, hakuna kuokoka hapa duniani.
Sasa kama hakuna kuokoka hapa duniani, si basi Yesu amekaa mbinguni, Yesu Masihi amekaa mbinguni, tuende tukaokokea mbinguni.
Yeye amekuja kuwafundisha watu, kuwatoa katika giza Washikane. Hebu subiri nikupe maandiko.
Haya, leta maandiko.
Nafikiri katika Marko
Ukishaleta maandiko ndio tutakubaliana na wewe, kwa sababu sitaki kutumia akili zetu hapa. Tukatalie kwenye maandishi.
Yesu umenipeleka 16.
Kabisa.
Mimi nakurudisha nyuma kidogo 13.
Nimekuambia uamini kwanza ndio ubatizwe. Usibatizwe kama hujaamini.
Subiri, sikiliza maneno ya Yesu maneno yanayoaminiwa kuwa ni ya Nabii Isa ama Yesu kwa Biblia yanasema hivi 13:13 Marko.
Na utumbukishwe kwenye maji. Haya. Haya.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Narudia. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu.
Na uliniambia hivyo asubuhi.
Lakini mwenye kusaburi, yani kusubiri, mwenye kusaburi hata mwisho, hata nini?
Hata mwisho.
Ndiye atakaye okoka. Mwisho umefika.
Sasa wacha
Sasa ni saa endelea.
nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna siku moja nilisema amina, ukaniambia amina ni mama wa Muhammad.
Uko sawa hapo.
Sasa ile kitu iko ni sawa hiyo. Ile kitu iko ni kwamba inaposema utaokoka ni wale ambao watahifadhi mambo ya Mungu na wakae nayo mpaka siku ya mwisho, siku ya eschatology.
Ya mwisho.
Hiyo sasa inaongea mambo ya siku za mwisho. Na mimi nimekuambia unacombine wokovu wa sasa na eschatology. Hapo ndio sasa unakosea. Hapo ndio unakosea kabisa. Lakini nakwambia kabisa ukimwamini Yesu sasa na umkiri kinywa chako kama yule akasema utaokoka hata sasa. Because we serve a God of now. Sisi tunatumikia Mungu wa sasa. Yule ndio tunasema is the same yesterday, today and forever. Yale angefanya jana anaweza kufanya leo na kufanya hata hizo siku zitakazofanya nini zitakazokuja. Kwa hivyo kile ambacho unasema ni ya kwamba haufai kubatizwa kama hujamkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Na walikosa kubatizwa kuwa mtoto.
Sasa sikiliza. Sasa sikiliza. Tunajua wokovu upo, lakini Biblia inakueleza vizuri huu wokovu uko katika hali gani.
Ya.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:5 inasema hivi: nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Aha. Kabisa. Ya. Ya. Ya, wakati wa mwisho nimekuambia kabisa. Wokovu sikatai wokovu. Sasa sisi tutaenda mbinguni. Unanielewa? Lakini unajua kwanza hata hujui ya kwamba sasa tutaenda kuishi huko mbinguni. Uelewe hilo jambo. Biblia inasema kwamba niliona Yerusalemu mpya ikishuka, inashuka.
Inashuka.
Kwa hivyo bado sisi tutakaa hapa kama hujaijua. Ninakupatia ufunuo kabisa.
Hakuna mbinguni watu wanaenda hapa hapa.
Hakuna wewe una tafsiri inaweza ongea mambo mengi, lakini the fact remains. Kulingana na eschatology, we shall live here.
Haya, alafu sasa, maana muda wetu umeisha.
Unanielewa? Yeah.
Nataka nimpatie kipaza sauti Bwana Gershon, lakini agusie kitu kinaitwa Kingdom Years, 1000 years ambayo Yesu anarudi hapa kutawala. Katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia imewekwa kwenye Noble Quran, tutakuja kuisoma. Nabii Isa atarudi hapa duniani na atakuwa ni kiongozi mwadilifu, atakuwa a just ruler, yaani kiongozi mwadilifu Yesu akirudi, na atatawala kwa sheria ya Qur'ani, maana ndicho kitabu ambacho kiko sasa hivi.
Nani? Aha.
Wachana na hizi zingine zimepitwa na wakati. Katiba ya sasa hivi ambayo inatakiwa kutawala ulimwengu ni Qur'ani. Kulikuwepo na Torati, Zaburi, Injili, sasa ni Qur'ani. Zaburi na Injili hazina sheria, sheria iko kwenye Taurati. Hiyo ilikuwa ni Nabii Musa huko. Sasa sheria iliyoko sasa hivi ni ya Qur'ani. Yesu akirudi ulimwenguni sasa hivi anakuta Qur'ani. Unakubali, unakataa, ndivyo ilivyo kwenye hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna maandiko ndani ya Biblia tunaambiwa Yesu anarudi. Huyo amesema Yerusalemu itashuka.
Itashuka juu baada ya hii dunia yote kuondolewa.
Yerusalemu ndivyo inavyoitwa.
Yeah. The New Jerusalem, the New Jerusalem, Jerusalem pia.
Sawa, inakuja, inakuja. Ndio wale watu wataingia, yani wale wanaosema tunaenda kumlaki Yesu, mjipange na mapema. Wale mnasema Yesu anakuja, anaenda, alikwenda kuandaa pahali huko, anakuja kuwachukua. Bishop ameanza kukoroga mambo kwa sababu huko hakuna makao. Yesu anakuja na hiyo Yerusalemu hapa. Kwa hivyo mtakuja muingie hapa hapa. Mambo ya kwenda huko kusafiri, kama ulikuwa umeandaa fare kula na mapema. Sasa Yesu akirudi miaka 1000 atakuwa anafanya kazi gani? Alafu ndio tumalizie hapo kwa siku ya leo.
Nataka niunge mkono ile sio semi, kuna uongo fulani watu wanahubiriwa. Na hiyo uongo imeenea sana duniani ya kwamba tutaenda mbinguni.
Rudia hapo kidogo, hii mic inaanguka. Ati?
Kuna uongo kubwa sana inapatikana kwa crusades, inapatikana kwa Sunday services, mwisho mwisho wa mahubiri, inapatikana kwa fellowships, mwisho mwisho wa mahubiri, inapatikana kwa one on one evangelism, mtu akijaribu convince mtu asiende jehanamu, okoka twende mbinguni. Sasa hakuna verse inayosema ati tutaenda mbinguni. Hakuna verse kama hiyo. Okay? Tutaingia kabisa. Inasema hakuna mnyonge wala mdhaifu atakayeingia huo mji. Mji gani huo? Mji wa Zayuni. Kuna wimbo inasema twende twende Zayuni, twende twende kwa Baba. Sasa Zayuni ni jina mbadala ya Yerusalemu. Ukisikia Jerusalem, jina lake lingine ni Zayuni. Ujue hivyo kuanzia leo.
Na ndio kuna wale wanaitwa Mazayuni.
Yaani Jerusalem, Zion is another name for Jerusalem.
Unajua Rastaman wanapenda kuimba Mount Zion.
Oh, I wanna be lion, like a lion in Zion.
Like a lion in Zion.
So Zion is another name for Jerusalem.
Usiniulize nilijulia wapi.
Ulijulia wapi hiyo?
Usiniulize. Nimesema usiniulize.
So Zion is another name for Jerusalem. Hiyo pia ijulikane hapo vizuri kabisa.
Asante.
Yeah. So ukisikia oh, daughter of Zion ni daughter of Jerusalem. Daughter of Zion, daughter of Jerusalem. Hiyo iko clear. Kwa hiyo Mwokozi ajapo kutupatia pumziko la 1000 years inaanzia kule Genesis 46:10, soma Isaiah 46:10. Kwa na mkono wa paka ili nitumie hizo dakika mbili tatu vizuri.
Hakuna shida, nitakuongezea tu.
46:10 Isaiah
Isaia 46:10
10. Naam.
inasema hivi, 46:10. Hiyo iko kwenye channel nyingine, nataka nitumie hii mambo yake vizuri. Nitangazie mwisho tangu mwanzo
Mimi natangaza mwisho tokea mwanzo.
na tangu zamani za kale
Tangu zamani za kale
mambo yasiyotendeka bado,
mambo ambayo haijatendeka bado.
nikisema shauri langu litasimama,
Nikisema shauri langu litasimama.
nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Kwa hiyo ukisoma Torah katika unabii wa Isaya inasema if you want to know the end, it starts from the beginning. The end is known from the beginning.
The end is known.
From the beginning. Kwa hiyo katika mwanzo wa kujua miaka ngapi zipo, tunarudi pale Genesis chapter 6. Mahali Yehova anamwambia Noa, miaka za mwanadamu zitakuwa 120.
Kabisa.
Unasikia? Sasa wahubiri wakihubiri kwa matanga, utasikia akisema Mungu amempea mwanadamu miaka 70 au 80. Na ukizidi sana 120, hakuna mwanadamu anaweza kufikia 120, si kweli. Hawaelewi ya kwamba pale katika Kiebrania Yehova Elohim anatumia neno Yovel. Anasema miaka ya mwanadamu itakuwa 120 Yovel, si miaka 120 120, kwa sababu kama Yehova ameambia Nuhu ya kama miaka ya mwanadamu itakuwa 120 kwa sababu nimekasirika, basi Ibrahimu alipitaje akaenda mpaka 175? Mungu alikuwa amelala. Isaka aliishiaje mpaka 180? Kwani Yehova alikuwa ameenda holiday? Na huyu Yakobo alifikaje 147? Yehova alikuwa watu wakipita hizo miaka, wakiishi hizo miaka zote. So 120 Yovel ni 120 times 50. 120 Yovels ni Yovel is 50 years, 50 years, 50 years. So it is 120 50s, which brings us to 6,000 years. Then on the beginning of the 7,000th year, ambao ndio 1,000 year, ndio tutapumzika. Ndio Masia atakuja atupumzishe, tutawale na yeye kutoka mlima wa Mzeituni.
Amen. Amen.
Unaona hiyo? Kwa hiyo hii mwaka 1000 Masihi ataleta righteous ruling kwa dunia nzima.
Ataleta righteous ruling na ataweka wateule wake wawe wanatawala na yeye, kuonyesha how man should have ruled.
How much we have ruled.
Yes.
Na naamini wakati huo wabunge wataiba.
And how hawatakuwa ni wao watakatifu ndio watakuwa wamechukua hizo positions.
Ni vizuri kwa sababu kama wabunge watakuwa
Na ndio nasema the kingdoms of this world have become the kingdom of our Messiah.
ya. Oh, hallelujah.
So the saints will be distributed every place to rule with him, to show kabisa.
Watu watakuwa na amani sana.
Alright.
Watu watakuwa na amani.
Shukran sana, barabara barabara kabisa, mpendwa mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi hadi tamati. Wanasema Waswahili, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na tamati, lakini hapa niseme tu ni kituo, ni kikomo kidogo. Inshallah kipindi kijacho tutaendelea na kujadili mengi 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 yanayohusiana na imani, Uislamu, Ukristo, Ubudha. Akipatikana Mbudha aje pia, akipatikana Shinto pia anakaribishwa, na huyo ni Muislamu.
Jana tulikuwa na Misri. Wa!
Kwa hivyo karibuni sana wapendwa watazamaji, na kama hujasubscribe usahau kusubscribe kwenye hii channel, maana kuna elimu nyingi sana ambazo zinapitapita hapa. Kama hujasubscribe utapitwa na uhondo. Nashukuru sana wageni wangu kwa kufika siku ya leo, tumejifunza mengi, ikiwamo mojawapo jambo nimeshika na nasema hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko sahihi kabisa, akisema kwamba Nabii Isa atarudi ulimwenguni na atakuwa ni kiongozi mwadilifu, na wakati huo kutakuwa kuna pesa nyingi sana, yaani hakuna mtu atakuwa na haja na pesa hizi tunatafuta saa hizi.
Asante.
Na mengine mengi ambayo kipindi kijacho tutaweza kuchambua hiyo hadithi. Na hawa wameunga mkono Yesu. Kama ulikuwa umedanganywa ameenda kukuandalia mbinguni makao, basi wewe kama kuna fio ulikuwa umejiwekea, kula na mapema na usisahau kunigawia kidogo. Wabillahi tawfik, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.